Boss, kikao kimeanza tayari, tunakusubiri wewe. Sawa, nakuja. Iweje Brandon aache kupokea simu zangu mwezi mzima? Kuna nini kimetokea? Karibu boss. Asanteni sana. Tufungue kwa sala tafadhali. Baba, katika jina la Yesu, tunaalika uwepo wako hapa ili tunapoanza tukapate kuanza nawe na tunapomaliza tupate kumaliza nawe. Fungua milango ya baraka katika utendaji wa kazi wa hoteli hii tunapozindua leo na katika kikao hiki cha kwanza. Bariki kazi ya mikono ya kila mmoja wetu. Umpe mafanikio zaidi bosi wetu Devi, umfungulie milango zaidi. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Kwanza, awali ya yote, naomba niwashukuru nyote kwa kufika na kufanikisha zoezi letu la uzinduzi wa hoteli na kukubali kufanya kazi ndani ya hoteli hii. Mengi tulishaongea wakati wa uzinduzi, ila ajenda ya kikao hiki ni kugawana majukumu ya kiutendaji. Bwana Oscar yeye atakuwa akichukua nafasi yangu pale nitakapokuwa sipo au nitakapokuwa nimepata udhuru. Kwa maana hiyo, yeye ndiye atakuwa mtendaji mkuu wa hoteli hii, au niseme bosi msaidizi. Na wengine nimeshatuma majina yenu na nafasi zenu kwenye tovuti ya hoteli. Hivyo ningeomba kila mmoja wenu atembelee tovuti hiyo. Naomba ushirikiano wenu wa dhati katika utendaji. Asanteni. Bwana Oscar, naomba ubaki hapa. Kazi nzuri sana. Asante sana ndugu yangu. Huu ndio mwonekano wa jengo ule niliokuwa nikiuota kila siku kwenye ndoto zangu. Leo hii nauona mbele ya macho yangu. Usijali kaka, tuko pamoja. Unasema hoteli inaweza kuingiza wageni wangapi kwa siku? Hata 1000 na zaidi boss. Safi sana. Muda unakaribia Diana. Natumai umzima wa afya. Natumai umesubiri sana. Nakuja mpenzi. Bado kidogo tu. Simpati Brandon kwenye simu, ila natumai ametimiza ahadi ya kukutunza vyema.
Mama, mimi nina mkosi gani mama?
Usijilaumu wewe kwa kosa lisilo lako, utajitwisha adhabu moyoni na kujikuta ukiishi kwa kujilaumu mwanangu.
Hata siamini ninachokiona mbele yangu hapa.
Jikaze mwanangu, matumaini ya kurekebisha sura kwa upasuaji yapo, daktari amehakikisha hilo.
Mama, nampenda Brandon, cha zaidi mama, sielewi hatima ya maisha yangu tena.
Unamaanisha nini Diana?
Mama, najihisi tofauti tu.
Sikuelewi.
Najihisi kama nina ujauzito hivi, japo ni mapema mno kubashiri, ni kama ujauzito wa siku 7 hivi.
Jamani hongera, hongera sana. Japokuwa ni kweli siku 7 ni mapema mno kubashiri, na hii miili yetu wanawake tunaifahamu wenyewe. Kuna vitu visivyo vya kawaida unaweza kuanza kuviona mapema kabisa. Ungefanya vipimo kwanza au ndio ushamtaarifu mwenzio? Karibuni tutakula mahari sasa.
Mama, bado nipo kwenye wakati mgumu.
Unataka kusema nini?
Naombeni mnipishe nimwandae kwa upasuaji.
Sawa.
Amen.
Amen. Mwanangu, tuliache hili mikononi mwa Mungu sasa, tumtegemee yeye. Brandon alinieleza kila kitu, ila kuhusu dalili ya ujauzito hizi ni taarifa za kufurahisha zaidi. Akiamka atafurahi mno, ila ni vyema ukapata uhakika kwa kupima kabisa.
Nitafanya hivyo mama.
Ila unaona hiyo hali ya mwenzio itakuwaje? Utaweza kweli mwanangu? Kuwa huru.
Ni mimi mama, ni mimi niliyesababisha ukilema wa maisha. Siwezi kumwacha, nitampenda katika hali yake yoyote.
Itakuwa ni ukatili wa kinyama kumwacha katika hali ile. Mbali na hiyo, najihisi kabisa kuwa mjamzito.
Hello doctor. Doctor.
Ndiyo mama, nilitaka nikuite muda si mrefu.
Vipi huko? Kuna heri baba yangu?
Heri ipo, matumaini yapo. Upasuaji umeenda vizuri. Umechukua masaa takriban 8. Wamejitahidi kadri ya uwezo wao kurekebisha sura yake, na sasa kuna unafuu.
Tunaweza kumuona? Tafadhali, tafadhali dokta.
Haina shida, ni haki yenu, lakini tumemhamisha wodi. Nifuate.
Asante baba yangu.
Anahitaji muda wa kupumzika, lakini nawapa muda mchache tu hapa.
Sawa.
Brandon wangu, mpenzi wangu.
Mpenzi,
Abe,
sogea hapa karibu nami.
nipo hapa mpenzi.
Unanipenda?
Mno baby, tukirudi nyumbani nitakupa taarifa za kufurahisha.
Nipe sasa hivi, labda zitanipunguzia maumivu.
Usiwe na haraka, pumzika kwanza, mimi nipo tu, haina haja ya haraka, ila jiandae kufurahi baby.
Nakupenda.
Hunishindi. Viatu vya watoto na hiyo chuchu ya maziwa ni shilingi ngapi?
Viatu ni shilingi 25,000 na hiyo package nzima ya chuchu ni 20,000.
Oh, nipatie tafadhali.
Sawa.
Oh, na Pampers sijui zinaitwaje, ila zile zina picha ya Zari the Boss Lady.
Sawa.
Asante, I hope zitatosha.
Ndiyo, kamili kabisa. Je, mtoto ni wako?
Oh, ndio.
Hongera na karibu tena.
Asante. Naweza kupata zawadi hii tafadhali?
Inaonekana unataka kumsurprise mzee baba.
Karibu.
Asante mama.
Mwenzio yupo ndani amepumzika.
Mama, majibu yanasema mimi ni mjamzito.
Ah, jamani. Alelelelele.
Mama, shh, nataka kumsurprise.
Haya, yupo chumbani. Watoto wa siku hizi bwana.
Mpenzi,
Yes baba, unaendeleaje?
niko poa, najisikia nafuu sasa. Umeniletea nini huko?
Nilikuambia nina habari za kufurahisha.
Mungu wangu, mistari miwili. Oh my God. Diana, will you marry me?
No.
Unasemaje?